Yanaandika kuhusiana na Edward Lowassa. Gazeti la Jamhuri lenyewe limeandika Lowassa tena atoa kauli nzito msimamo wa kwenda Ikulu. Karume na Mtatiro waeleza wanachoona na wameonya. Na mwenyewe Lowassa anakaririwa katika gazeti hili anasema hivi, ni kweli inaingia akilini nitumie saa nzima kumpongeza rais kweli? Maana mazungumzo hayo yalichukua karibu saa nzima zungumza.
Ndio.
Sasa Profesa Baregu anasema Profesa Baregu na Profesa Safari wamtaka afunguke, na Mbowe atoa msimamo, kamati kuu ya kaa kumjadili. Sasa Mwananchi habari hiyo hiyo imeandika ikisema kwamba Lowassa atoa maelezo mengine ziara ya Ikulu, asema alimwambia Magufuli uamuzi wake wa kuihama CCM na kujiunga Chadema haukuwa wa kubahatisha. Sumaye aichambua ziara hiyo, asema kosa lililofanyika ni kuzungumza mambo ambayo yaliumiza wengine. Unajua kuna mambo alizungumza pale yale ya nje ya kutoka juu tunasema yale ya nje yale, ehe,
Yale ya nje yale. Yaliwasumbua, eh?
sumbua
Naona kidogo ilizua taharuki.
taharuki. Sasa gazeti hili limeandika mambo ambayo Lowassa anadai kumwambia JPM, limeanukuu moja,
Ndio.
kutoheshimiwa kwa katiba na sheria; mbili, uminywaji wa demokrasia; tatu, ukiukwaji wa haki za binadamu; nne, kuvamiwa na kupotea kwa watu; tano, hali ngumu ya uchumi kwa wananchi; sita, kutishwa na kushambuliwa kwa viongozi wa kisiasa wa upinzani. Sasa haya ni mambo ambayo Lowassa anadai alimwambia JPM katika mazungumzo yao.